Kalonzo nikamwambia, "Your Excellency, I have to go kufanya kazi na Mheshimiwa Rais." Mheshimiwa Kalonzo akaniambia, "Sasa wewe umeisha, kwa sababu Raila akishaapishwa imepangwa Mheshimiwa Rais wetu Ruto na Gachagua na mimi twende Kamiti sote." Kwa hivyo ile miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia ni miujiza mikubwa sana. Na pia nashukuru Mheshimiwa First Lady na Second Lady wetu kwa kuweka taifa kwa maombi. Wakati walikuwa wanaomba hapa, mimi sijui kama ni pepo ama ni nini, malaika yangu ilisimama, nikaanza kutetemeka, nikajiona natoa machozi. Kwa hivyo tuendelee na huo moyo wa kuweka Mwenyezi Mungu mbele. Ya mwisho, kwa sababu tumeambiwa tusiongee siasa, lakini Mheshimiwa Rais, naheshimu kanisa sana, lakini mambo mengine yanauma, ni uchungu. Wewe Chebukati alikutangaza Supreme Court ikasema wewe ndio ulishinda, tukaenda pale Kasarani ukaapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na rais anayeondoka alikuja Kasarani akakupatia sword na uongozi na serikali. Mimi nashangaa, na mtanikubalia niongee, kuna dharau sisi hatutakubali rais akifanyiwa. Jana nimeona watu wanasema hawatambui rais kama ni rais wa Kenya, na shida yao ni moja, vile mheshimiwa ameongea, wakikaa na Wajackoyah ndani ya gari, wapige ile sigara yao kubwa, wanaanza kukosea rais wetu heshima. Sisi hatutakubali mambo mengine, Mheshimiwa Rais, inauma sana. Na mimi naona uko na wabunge wengi hapa, watu wasipokuheshimu, rekebisha katiba, tupa watu ndani. Vile Jacob Zuma alifanywa kule South Africa, alafu baadaye unawasamea unawatoa. Sisi tumetafuta serikali na uchungu sana, na bado rais alienda alipokupa mamlaka Kasarani, juu wewe ni kiongozi wa kusamea, ulimpatia kazi. Yeye ni DRC Peace Envoy. Akiendelea kukudharau, futa yeye kazi. Tumeona mambo mingi ya kutukasirisha Mheshimiwa Rais. Wengine wanaenda kanisani kusema ati wewe unataka kuchukua mali yao, na wewe umesema kila Mkenya alipe ushuru, but kwa sababu wao walikufanyia maovu, wakatufanyia sisi wafuasi wako maovu, wakafanyia Wakenya maovu, wanaona wewe utalipisha. Kanisa imetuambia revenge sio mzuri, lakini Mheshimiwa Rais, saa zingine revenge is a good lesson. Lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya aheshimiwe. Mambo ya maandamano isiwatishe Wakenya. Hii si mikutano ya kwanza rallies tunaona, wala maandamano ya kwanza. Wakati ya Mheshimiwa Kibaki aliposhinda, bado Kitendawili alisema hatambui Kibaki kama rais. Alipopewa handshake akatotoa chapa kidogo, akasema Kibaki ni rais. Wakati ya Mheshimiwa Uhuru pia akasema hatambui Uhuru, akafanya maandamano ya ukora. Baadaye alipoitwa Harambee House handshake Akachotewa, kesho yake akasema Uhuru ni rais. Mimi ningependa kukwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto si rais wa kutishwa tishwa, na wale wanaokuambia wanataka kuchukua mali yao walikuwa wapi? Mawidows wa Kariobangi, mawidows wa Ruai, mawidows wa Korogocho walibomolewa manyumba wakawachwa bila makao. Hatukusikia sauti zao wakiwa mama wa taifa hiyo wakati. Gatundu South kuna university imejengwa kwa mashamba ya wajane na mawido. Watu walifufulishwa makaburi, mpaka leo hawajalipwa. Ulikuwa wapi hiyo wakati kijana wako akifanya haya maovu yote? Mbona hatukusikia sauti yako hiyo wakati? Sisi tunaomba heshima kwa rais wetu, hana haja na mali yako. Ushuru lazima watu wote watalipa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi kila nikiwa hapa Nakuru lazima tu niimbe chorus moja ndogo. Tuko tayari? Hakuna, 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 wewe ni, wewe ni, wewe ni, twasema, twasema, twasema. Nikienda kukaa, Mheshimiwa Rais, law should not be applied selectively in Kenya. Watu wengi waliokuwa makosa ya uongo wakati walikuwa wanakufa na wewe. Mimi ni mtu wa kwanza nikiangukiwa na panga la dhuluma. Tulipoona unapangiwa, tulienda na hao kina Kanini Kega pale PCEA Runda, tukayaongea yale yote uliokuwa unapangiwa. Watu wakasema hizo ni bangi za Sonko, na ikakuja kutokea. Tumeona sarakasi juzi ya waziri fulani kusema alikuwa anataka ati kushikwa. Mimi nasema hivi, kama huyo waziri uchunguzi ukiisha apatikane aliiba shamba ya Ruaraka kule nikiwa governor, awekwe ndani kama wale wengine ambao tulipitia mateso ya kuwekwa ndani. Na hiyo siku naomba niambiwe, sababu nitafanya makosa nijipeleke ndani ndio nione pia yeye